Bwana Chemi Jeyala, umewaka na uzi wako wa kijani wa Mwananchi.
Uzi wa Ikulu wewe, sio wa kijani.
Wa Ikulu?
Eh.
Kuna ule wa Kilimanjaro jana ule wameutoa.
Uzi magagulo yale na wewe. Pale hamna uzi. Pale kuna magagulo. Ule sio uzi. Uzi gani? Yaani
Sifia sana watu.
Katika mwaka Simba wametoa jezi mbaya, mwaka huu umetoa jezi mbaya sana. Kwanza wameuaibisha mlima wetu wa Kilimanjaro. Hapa ndo nimegundua kwa nini Simba hawaitwi Ikulu. Ndo mambo kama haya. Hivi kweli kwa jezi kama ile naona nataka kuandika mgongoni Mama Samia Suluhu Hassan. Kule ni kumdhalilisha rais. Lazima tuwachukulie hatua.
Zina ubaya gani? Hebu zichambue kidogo.
Jezi mbaya ya kitambaa cha bei ya chini, rangi mbovu, wameiga jezi kwa Azam. Bora ile waloiga kwa Azam kidogo.
Jezi wameiga kwa
Wakivaa wanaonekana kama Azam ile pale ya blue. Kidogo inaonekana kama Azam, kidogo inaonekana, lakini ya majezi mengine sasa hivi kama mfumo ndo ule kwa Simba, nataka naomba Simba mimi waniajiri, japokuwa hela hawana ya kunilipa, lakini mimi nitakuwa designer wa kujitolea wa Simba wa jezi. Kwa sababu jezi ya Simba kudesign ni simple sana. Unaweka rangi nyekundu kwenye mikono unabadilisha na kwenye shingo. Ukiweka V mwaka huu, mwaka unaokuja unaweka mzunguko. Baridi umeshaua, unachukua hela yako ya kudesign, maisha yanaendelea. Nyekundu na nyeupe basi. Na blue kama ya Azam umeua.
Kwa kwenye design jezi ya Simba na Yanga inatofautiana nini zaidi?
Mimi siwezi kudesign jezi ya Yanga, ngumu. Wewe angalia una design vipi namna hii. Jezi ya Simba rahisi sana kudesign. Unakuwa na rangi nyekundu. Yaani shati ya kwanza unaweka rangi nyekundu huku nyeupe. Kola unaangalia kwa Azam aliweka kola gani mwaka jana? Yeah, aweki mwaka huu unaweka kola ya Azam.
Waangalie na Azam.
Unaweka upindo wa Azam.
Waangalie kwa Azam.
Si ndio wanavyobuni jezi za Simba kwa sababu hakuna ubunifu. Kwa ubunifu pale ni 0.0. Sifuri kabisa. Yaani zile jezi ni mbaya. Jamani, mimi nataka nione mtu mmoja anasema zile jezi nzuri. Yaani kibegi kile, kibegi cha Simba kile, kibegi na jezi. Kibegi kizuri kuliko jezi. Yaani leo hii ukitupa jezi za Simba tatu pale na kibegi utupe huku, mimi naokota kibegi.
Acha jezi ya Simba.
Ile jezi mbaya.
Bwana, burudani ya Skudu leo.
Neymar. Yule sio Skudu babu, Neymar yule. Skudu ilikuwa jina la kumpokelea. Ameanza majukumu sasa hivi anaitwa Neymar. Neymar wa Afrika. Mbavu Mbappe, mbavu Neymar. Mtajuta.
Wanasema mzee.
Nani?
Skudu mzee.
Kama Skudu mzee, Saidi ndi Mazoki za nani? Babu.
Kwa mmewaiga Simba kusajili wazee.
Skudu unajua so mzee. Skudu ni dogo mmoja, dogo kabisa. Skudu ule ndo wakati wake sahihi wa kucheza mpira. Na Skudu ni mchezaji bora Afrika. Hakuna mchezaji bora Afrika kama Skudu. Sema alikuwa hajapata timu ya kuchezea. Sasa amepata timu ya Yanga, itampeleka mbali. Anafika mbali Skudu, nakwambieni. Yanga wamemsajili Skudu kwa ajili ya biashara msimu ujao. Msimu ujao vyombo vya habari vitaandika kuhusu biashara ya Skudu, na sisi tuna uhakika tutauza kwa bei kubwa sana Afrika Kaskazini Skudu. Kama sio Afrika Kaskazini basi Ulaya, Europe wanaenda.
Msimu ujao no Mayele.
Nani?
Msimu ujao no Mayele.
Wewe una uhakika gani? Mayele yupo wewe, hawezi kuondoka. Yaani Mayele aondoke timu kubwa ili timu lina mipango ya kuchukua ubingwa wa Afrika, anaenda wapi? Na kuhakikishieni Mayele aondoki.
Alionekana mazoezini.
Mayele hawezi kuondoka Yanga. Yaani leo watu wote mtabaki midomo wazi anapotangazwa Mayele kwamba amesaini mkataba wa miaka 2 akuendelea kujinoa na Yanga. Hamtaamini.
Kwa shida ziko pale pale kwa.
Shida ziko pale pale. Hata asipokuwepo Mayele, huyu Profesa Gamondi mifumo yake mimi naijua. Kwa huyu Skudu, huyu Mbappe, Moloko, Kennedy Musonda, Mudathir haya basi, Pacome pale katikati. Baba, hii imekwisha.
Miquissone karudi huko.
Miquissone mzee bwana. Kwanza Miquissone mwenyewe mashavu sasa hivi. Wewe Miquissone mashavu kamzidi Mo. Tunasemaga Mo ana mishavu, lakini yule ndo ana mishavu hivi. Kama paka wa mjumbe sasa hivi yule.
Kanenepa Miquissone.
Kanenepa shingo ili hapa. Dadeki mishavu kama paka wa mjumbe hivi. Atacheza mpira yule. Yaani apambane na mashavu yake kwanza ndo aje apambane na mpira. Yule amekwisha. Hamna mchezaji pale. Msumbiji wenyewe hawamwiti. Yule sisi yule pale hata angekuja bule Yanga, yani tusimlipe aje bule, atumchukui mchezaji kama yule. Wewe mchezaji kwanza mfupi, mnene, atacheza mpira gani yule?
Ameisha.
Amekwisha, amechakaa.
Nyanga nyanga. Ametolewa kwa mikopo mpaka basi. Mchezaji mwenyewe.
Unategemea nini leo kwenye kilele cha siku mwananchi hapo ndani kwa Benjamin Mkapa?
Natarajia show kubwa, natarajia mpira mkubwa. Kaizer Chiefs versus Yanga ni game ya Afrika. Super Sport nafikiri wanaonesha kupitia DStv, wataonesha game. Azam TV wataonesha hapa kwetu. Kwa hiyo game itakuwa live Afrika nzima, kwa sababu Afrika imeomba. Afrika imeomba kama mlivyoona kwenye webpage ya Yanga, Afrika nzima imeomba bwana, hatuwezi kukosa kuangalia wiki ya mwananchi. Wengine hawana nauli ya kuja Tanzania kutoka huko Egypt, wengine hawana nauli ya kutoka Burkina Faso, kutoka Ivory Coast kuja Bongo kuja kuangalia game ya Yanga. Wameomba Afrika nzima. Afrika imepiga magoti Jangwani. Jangwani wakamwita Azamu, Azamu tulikuambia sisi ni watu wakubwa, angalieni sasa Afrika inatulilia, unaisaidia vipi Afrika? Wakaambia sawa, onesheni kupitia DStv, game itakuwa live Afrika nzima. Kwa hiyo unaweza kuona ni ukubwa wa Yanga. Kila Mwafrika anatamani kuona game ya leo. Kwa hiyo wameruhusiwa. Naipongeza Azam Media na wapongeza Yanga kwa kuweza kuona kilio cha Afrika. Tuliwaambia Afrika natulilia, na kweli hiyo hapo game inaonyesha Afrika nzima.
Kiongozi wa Kaizer anasema haijui Yanga.
Alisema hajawahi kukutana nayo, sio hajasema haijui. Kuna Mwafrika gani haijui Yanga Afrika? Sevilla wanaijua Yanga, La Liga nzima wanaijua Yanga, Cristiano Ronaldo anaijua Yanga. Atakuwa yule kiongozi yule na yeye mwokota mipira yule kasajiliwa jana tu. Atatutisha nini?
Mwokota mipira.
Achana na habari za okota mipira bana, wafuate viongozi wenyewe. Wewe unakuja kutishwa na ule kiongozi gani yule mwokota mipira?
Bwana, tusubirie burudani baadaye.
Poa, hilo ndo la msingi.